Hey, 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 mambo vipi watu wangu? Au sio? It's your favorite host, your favorite reporter, au sio Clinton Iha kwa ZaNdaniShow, ama vipi? So leo tunapiga story, au sio? Trends, the trending gossip zenye zime happen he said yet over the weekend. So bwana, leo ama vipi? Kuna story nzuka mtandaoni, au sio? Story yenyewe bwana, au sio? Mnaweza enda pale kwa Facebook pale you search the legendary Disco. The Legendary Sounds Entertainment. Okay, I'll show you. Wana mavipi legendary manager huyu anajitaja Mhindi wa Kamari, au sio? Yule jamaa alikuja na gumzo hapo. I can see this is 18:27 hours East African time, na ameweka post yake hapa 4 hours ago. He's a top contributor. So the post reads, okay mafans, wacha niombe msamaha kwa promoters wetu wa Majajani na mafans wote juu ya ile show yetu iliyokuwa pale Nzovu on Saturday. Wacha niseme tu ukweli wa Mungu, show ilibugi kubugi na imetusikitisha sana. Sipendi kuchukua pesa mteja pasipo amani, na hali hii niliomba tu niwaregeshee sehemu ya pesa yenu juu sikuwa radhi kuchukua pesa kwa kazi ambayo mimi mwenyewe haikuniridhisha. Kitu imenishukia ni kuwa binadamu tumejaa chuki sana kwa maendeleo ya wengine, kiasi ya kwamba tuko tayari kufanya kila jambo tusambaratisha mwingine. Mbona tusitumie hizo nguvu na technology kujiendeleza badala ya kuangusha wengine? Well, sound tukitoa store tumetest kila kitu iko sawa. Tukifika site sound inabana, tukiregesha store sound inafunguka. Mjini kumejaa heka heka sana. Well, sisi ni watu na imani zetu, na kwetu Mungu ndo muweza yote. Tutazidi kuomba na kupiga torati kwa imani, tukipambania kilicho haki yetu. Na wewe unayeenda mbio kutusambaratisha, endelea na itikadi zako tu bila kuogopa. Tunaweka mambo sawa, insha Allah tutarudi na special offer kwa watu wa Majajani, tuje tusafishe majina ambayo tuliwakosea sana, ila yaliyojiri yalikuwa nje ya uwezo wetu. Meanwhile, Saturday tight, tupatane Mbuyuni Mtoni kwa bonge la party. Oe, hiyo ilikuwa nukuu ama hivi nikimnukuu Mhindi wa Kamari, the manager pale The Legendary Sounds, ambapo pia akitoatoa zile malalamishi sana. Watu wanasema vipi? Watu Majajani kule zile za Kongo wanasema mziki ulifika kule for the first time na ukabugi yani. Mpaka tulikuwa tukiangalia some of the comments hapa chini, kuna guys hapa wanatuambia bana, Majajani ni place nyingine hiyo ya chumchum. Washaienda huko Januari mwaka huu, mziki ukabugi bila sababu yoyote, akatumia generator karibia tano na zote zikakatika. So ni kwamba kwa kunaweza kuwa na sound, lakini bwana watu mnarogana. Hiyo ndo ni kauli ya wengine hapa wanatoa kwa comments.
Ama vipi wewe, bwaga tu comment yako hivyo, tuelezee hii story ya kwa watu wanarogana, mziki unaenda kwenye mji lakini haupigi. Mtu ametest store kitu kinapiga, ikifika kwenye mji hakuna sound inatoka. Tuambie ni kweli ama ni story tu zimecreatiwa kwa propaganda hapa na pale, au sio? Stay tuned ZaNdaniShow. I'm your host Clinton Iha, your favorite. Stay tuned. Dunga subscription, share, like, au sio? Good night.